Shalom, shalom. Hii ni Promover TV. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye unaendelea kushare ama kuweza kusambaza kwa watu mbalimbali shuhuda mbalimbali za Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yuko mwalimu Jacktan Msafiri, tukiripoti taarifa hii ama ripoti hii kutokea Kisemvule. Ni Maranatha International Mission Church, liko hapa Kisemvule, na niko na mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na missionari anaitwa Rose John. Tuko naye hapa na tunayo mambo mengi, pengine katika huduma amepitia mambo mangapi, huduma yake iko vipi. Tumetamani kujua mambo mengi pia mtazamaji, pia naamini utakachokipata ama utakachokisikia kitakuwa ni baraka kubwa, na wewe pia unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya huduma hii, na Mungu akubariki sana. Karibu sana, endelea kutazama Promover TV, na hapa ndipo ambapo tuna neno la ushuhuda. Nimekwambia tuko hapa Kisemvule na tuko kanisa la Maranatha International Mission, na niko na mtumishi wa Mungu mwinjilisti na missionari au misionari anaitwa Rose John. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri sana.
Watazamaji wanatamani kujua leo tuko hapa Maranatha, nini kikubwa ambacho tunaweza kukisikia hapa?
Hapa kwa kweli Maranatha tunataka kuelewesha ulimwengu wote kama wito wetu tuliopewa mwaka 2017. Na pia na sisi ni wakereketwa wa siku za mwisho, ujumbe wa ujio wa Bwana Yesu Kristo. Tulipewa maana ya jina hili Maranatha, Bwana Yesu yuaja. Na tulipopewa jina hilo tukaambiwa tuna kazi kubwa inayotakiwa tuipeleke Injili vijijini zaidi, ambako watu wana hofu ya uchawi, wana hofu hata uelewa kwamba Yesu anarudi, hata wokovu hawajawahi kusikia. Kwa maana makanisa mengi Dar es Salaam yameshikamana na baraka za watu badala ya kuliandaa kanisa kwa utakatifu na kwa sababu Bwana Yesu amesema analiandaa kanisa lisio na mawaa. Tukisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 27. Analiandaa na kulitakasa kanisa lililo takatifu sana kwa ajili ya unyakuo. Na kama tunavyoziona dalili na ishara zinazotokea siku hizi zinaashiria kabisa Bwana Yesu anarudi. Je, kanisa atalikuta likoje? Kanisa limejaa ulaghai, limejaa taka, limekuwa sinagogi la shetani. Hata wale wa vijijini wanashindwa kuelewa kunaendelea kitu gani mijini Dar es Salaam. Kwa maana tumejaza uongo mwingi na injili isiyo ya kawaida, isiyo ya sahihi. Kwa hiyo wito wetu Maranatha, tumeitwa kuipeleka injili vijijini na mijini hadi duniani mote. Lakini je, kutakuwa na uwezo gani? Hivyo tukaona basi tumsihi Mungu atuwezeshe, kama ni kutumia media au kutumia vitu vyovyote, ili tuweze kuifikia lengo lake. Na kila siku pale kanisani tunasikia ushuhuda kwamba Yesu yuaja, Yesu yuaja. Kila tunapoingia kwenye maombi, unabii unatokea, Yesu yuko malangoni. Mbona hampeleke injili yangu? Mbona vijijini hawajajua hata wokovu wenyewe? Hata hapo ukienda Lindi tu, ukanda wote huu wa pwani watu wengi ni Waislamu. Hata pale Kisemvule watu wengi ni Waislamu. Ukiwaelezea ujio wa Bwana Yesu wanacheka, wanadharau, wanasema ninyi ni waongo, tangu aseme anarudi ni lini amerudi? Tukawaambia, ikiwa ninyi hamuamini basi kubalini ili mpate kuwa salama. Mkubali huyo Yesu muokoke ili mpate kuwa salama. Kwa sababu ni Biblia inasema ikiwa tunalala ni katika Bwana tutanyakuliwa. Ikiwa tunakesha katika Bwana tutanyakuliwa. Hakuna atakayekwepa unyakuo. Lakini kanisa ni nini?
Kanisa ni wale waliomwamini Bwana Yesu na waliomkubali, ambao wanaishi maisha matakatifu, ambao ndio wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Sasa basi, yako mabaki vijijini, wako watu wazuri sana ambao wako vijijini, wengine wameokoka makanisa madogo madogo yaliyokwenda ndani kuipeleka Injili, lakini bado ujio wa Bwana Yesu na dalili zake hawajafundishwa. Maranatha tukaliona hili na Bwana akatuita wito huu wa 2022 hadi 2025. Kabla hajarudi ametusihi sana tupeleke Injili kwa kasi sana. Na kama tutapeleka Injili kwa kasi sana, tutahitaji kutumia vyombo mbalimbali. Hauwezi kwenda kwa basi na vyombo vya Injili ukapeleka Injili. Na kwa jinsi hii kupitia Promover tumekuja sasa kujieleza wenyewe kwamba ili kupeleka Injili kwa kasi na watu wampokee Yesu na kanisa liandaliwe kwa mafundisho ya utakatifu ili liwe lisio na dosari, mawaa wala makunyanzi, kama ilivyo Efeso 5:27. Ni hakika tunahitaji vyombo vifuatavyo. Kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajiwa, kwa sababu tangu tumeanza Injili hii tumetumia vipeperushi na Injili ya mlango kwa mlango hadi mlango, nyumba kwa nyumba. Na lakini lengo kubwa ni spidi iongezeke, na Bwana atatuhimiza kwamba tumechelewa. Hivyo basi, yeyote atakayesikia habari hizi njema kwamba tunahitaji tuieneze Injili pamoja na yeyote aliye tayari kwa kasi sana. Tunahitaji kipindi hiki cha mwaka 2022 hadi 2025, ukihesabu ni miaka michache sana, ambayo muda wowote Yesu anarudi. Tunahitaji usafiri ambalo ni gari lililokuwa tayari linaweza kwenda kupeleka vijijini lenyewe ambalo unahitajiwa kupeleka Injili lenye na mafuta yake, vyombo vya kupeleka Injili ambao ni spika zile kubwa, jenereta mbili ambazo huko maporini hakuna hata umeme, mahema ya kulalia wale wainjilisti, mahema matano, chakula chao cha hao wainjilisti, na pia katika jengo letu bado halijawa la kudumu. Hivyo tunahitaji ujenzi wa jengo hili wa kudumu wa makao makuu ya hapo tutakapokuwa tunaanzia kupeleka Injili. Shida yetu au haja zetu zitaweza kusikilizwa na watu wote, hata Afrika Mashariki yote na dunia nzima, ikiwa tutakaposimama tukihubiri Injili katika vyombo hivi iliyo sahihi, Injili iliyo kweli ambayo Bwana Yesu anaikubali tayari, kwa sababu watu wameshanyimwa nafasi ya kujua ujio wa Bwana Yesu ni upi na ujio wa injili ya kutatua matatizo yao, kama injili ya kutumia mafuta au kutumia vitendea kazi mbalimbali, viambatanishi mbalimbali. Je, wanataka kwenda mbinguni wakisikia injili ya namna hiyo? Kwa kuwa Tanzania imekuwa na injili ya mara mbili au mara tatu, injili ya baraka, injili ile ya ujio wa Kristo na injili ya wokovu, ambao sasa tunahitaji tuipeleke kwa kasi. Sisi ni miongoni mwa wale wanaokereketwa na injili iliyo halisi, neno la Mungu lisiogoshiwa, ambalo kwa hilo litawafikia watu mpaka vijijini, wale ambao hawajawahi hata kusikia neno la Mungu. Kwa jinsi hii basi, tunaomba popote pale sauti hii mtakapoisikia, yule atakayeguswa kwa habari ya vifaa hivi, tutaenda naye pamoja kuhubiri Injili, na Mungu atambariki mtu huyo, na Mungu atampa thawabu mtu huyu, kwa sababu ametumika pamoja na watu waliotumwa na wapakwa mafuta waliotumwa.
Amen.
Kwa sababu wengi wako makazini, wengi wanatamani waifanye kazi ya Mungu, maofisini wamekaa, lakini wakiona watu waliojitoa kwa habari ya kwenda mpaka mahali pasipofikika, palipo na matatizo, makorongo, vurugu la wachawi, vurugu la visa mbalimbali ambavyo vinapingana katika ulimwengu wa roho na huo wa mwili. Wengi wameshindwa kwenda kwa sababu muda hawana. Hivyo nawakaribisheni. Karibu sana mpendwa, utakaposikia sauti hii, utakaposikia mahitaji yetu ni hayo ambayo nimeshatoa, na Mungu akubariki.
Amen. Kabla tujaenda kwenye mawasiliano, mtazamaji, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu mwinjilisti ametaja mambo sita ama mahitaji sita ya kanisa la Maranatha. Mwinjilisti ameyazungumzia ama ambayo ameyagusia hapo, lakini wewe unaweza kufanya jambo, na Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu inayopeleka Injili, lakini je, wanaenda vipi wasipopelekwa? Ninayo mambo machache ya kuzungumza. Umetaja kuhusiana na usafiri, umetaja kuhusiana na vyombo vya Injili, yani kwa maana ya vyombo vya mziki.
Vyombo vya Injili
Umetaja kuhusiana na habari za chakula, majenereta mawili, umetaja kwa habari ya mahema pamoja na ujenzi wa kanisa. Katika mambo haya yote, Mungu amewapa ujumbe kwamba kuanzia 2022 mpaka 2025 ni vitu gani ambavyo katika haya labda mwaka huu mmepanga kabisa kwamba hili ndio jambo la kwanza ambalo tunaweza tukaanza nalo?
hadi 25. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni injili yake ipelekwe, jengo litafuata baadaye.
Amen.
Lakini jambo la msingi ambalo linasukuma katika moyo wangu binafsi kama missionary ni jambo la kupeleka injili ya haraka sana.
Na maeneo gani ambayo yamekusudiwa kuipeleka hiyo injili?
Kwa hiyo vifaa, maeneo mwaka huu tumekusudia kuanzia Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Tabora, vijiji vyote vya Morogoro, na tumekusudia vijiji vingine vya Tanga.
Okay. Vijiji hivyo ndivyo ambavyo vimekusudiwa.
Vimekusudiwa kwa mwaka huu kabla ya mwaka 2023 kuanza. Maana tumegawa kwa robo, nchi nzima tumegawa katika robo robo, ili tuweze kufikia vijiji vyote katika kila wilaya.
Okay. Katika haya mambo ina maana kwamba usafiri, vyombo vya mziki ama vyombo vya kwa ajili ya vipaza sauti, jenereta pamoja na mahema na chakula, vitu vitano, kwa sababu umesema ukarabati wa kanisa unaweza kuendelea, lakini kwanza injili isogee.
Sio isogee.
Mpaka sasa kama kanisa la Maranatha na wito ambao Kristo amewapa na maono ama ujumbe ambao amewapa kwa ajili ya kueneza injili, mpaka sasa jitihada gani ambazo mmezifanya ili kuweza kufika hapo? Maana awali umetuambia kuhusiana na kwamba mlitengeneza vipeperushi.
Ndio.
Nini ambacho sasa kipo kwamba hata kama watu wataendelea kutoa sadaka zao kwa ajili ya injili, watakuwa wameweka labda wamewapandisha katika kiasi gani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hadi sasa tumekuwa tukichangishana wenyewe. Tuna mfuko wa Injili ambao umekuwa ukisapoti mtu mmoja mmoja, mwinjilisti mmoja mmoja kutoka na kufanya huduma, lakini haijakuwa na spidi.
Kutoka na kwenda kufanya huduma.
Kwa mfano, tumempeleka mmoja Dodoma. Yule ndugu yuko Dodoma na anatumia bodaboda kuzunguka zunguka, na anawiwa swala zima la kusapotiwa kama tulivyosema, ili kumaliza malengo yetu.
Amen.
Tumekava vijiji kama vichache pale Dodoma kutokana na uinjilisti wa utaratibu. Na hapa Dar es Salaam tumeweza kufikia Mbagala hii tumekuzunguka na vijiji, baadhi ya vijiji ukienda Mkuranga tumezunguka, na tulikuwa na mpango wa kwenda Lindi katika miezi michache ijayo. Kila mwezi tunakuwa na mpango wa kwenda kijiji au wilaya fulani, lakini kwa sababu ni spidi hiyo tumekuwa tukichangishana wenyewe kwa sababu huduma imekuwa ikianza polepole, na hadi sasa hatuna washirika walio na nguvu ya utoaji, na kwa sababu ni wafanyikazi wachache, wafanyikazi wanaofanya kazi viwandani, kwa hiyo tumekuwa kiasi fulani, lengo letu limetimia kiasi fulani.
Aha. Okay. Aha. Labda pengine gharama zipi kwa mtumishi huyu ambaye umetutajia ambaye ametoka hapa kwenda Dodoma, Kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine kwa gharama ya bodaboda imekuwa ikigharimu kiasi gani, na mkipata gari ama usafiri itawapunguzia mzigo kiasi gani pia?
Wakati anapozunguka kwa bodaboda anatumia kwa sababu hatujapiga mahesabu sawa sawa, lakini tunapompeleka tunapiga hesabu ya kwenda na kurudi kama 20,000.
Ndio. Hiyo ni ya bodaboda ama usafiri wa
Yani ya bodaboda, usafiri wa kwenda na kurudi.
na kurudi.
Na wakati huo huo kuna hela ya chakula ambao anashinda nayo kule inahitajiwa, tukawa kiasi ambacho tumeshapiga hesabu kwa haraka haraka, lakini sio kwa uhakika, kwa haraka haraka ni 50,000.
50,000.
50,000.
Ambaye anakaa kwa muda gani huko anapokuwa katika huduma, na pengine malazi inakuwaje?
Ndio, amekuwa akienda na kurudi kwa sababu bodaboda pale na hapo anapokaa hajaenda mwendo mrefu sana.
Aha.
Amekuwa akienda vijiji kama wanahitaji kule, mwenyewe anavijua vile vijiji vya kule, alishawahi kunitajia. Lakini anakwenda na kurudi, hajawahi kulala vijijini.
Aha. Na hiyo gharama ya 50,000 katika huduma anatumia kwa muda gani? Yaani anakaa kwa siku ngapi huko anapokuwa ameenda?
Aha, ali ya kwenda na kurudi anakwenda kama siku 3.
Siku 3.
Wastani wa siku 3. Mara nyingi sana anakwenda na kurudi, lakini anatumia siku 3.
Aha.
Ili Jumapili akirudi anaendesha huduma pale katika kituo chake.
Aha.
Ndio.
Sawa. Ehe, na changamoto nyingine imekuwa ni ipi?
Changamoto tulioiona kwamba jinsi tunavyotaka kufanya kwa bidii zote kwa uhakika au katika ule uwezo wa hali ya juu, inatakiwa tuifanye na watu kadha wa kadha, yani tuingize wainjilisti wengi, watendakazi ambao bado tunao. Tumejiunga katika kikundi kimoja kinaitwa IBM, Injili Pasipo Mipaka. Hiki ni kikundi cha vijana wainjilisti ambao ukiwatuma wanaenda, na ndio maana tukawa hatukuwa na fedha ya kutosha kuwasaidiana na hawa watu.
Okay.
Kwa hiyo tutakapopata uwezesho, hawa watu tutawawezesha, wataenda pamoja na sisi.
Sawa.
Na tulienda kipindi fulani tuliweza kwenda Tanga, lakini kijiji kimoja, mwezi ule wa tano, mwezi wa tatu mwaka huu.
Turejee kidogo nyuma kabla tujaifahamu bajeti nzima ya haya mahitaji 6, lakini matano yenye kipaumbele kwa ajili ya Injili.
Ndiyo. Amen.
Maranatha, mtu anasikia sasa hivi mtazamaji, Maranatha International Mission Church ni ipi na imeanza muda gani na iko kwa muda gani katika huduma sasa hivi hadi mpaka sasa inatuletea kwamba tunahitaji kwenda kupeleka Injili, tupeleke Injili mahali ambapo haijafika ili kuwafikia watu wengine.
Ndiyo. Church, ndiyo. Maranatha International Mission ni maono ambayo tuliweza kupata mwaka 2017, watu watano ambao tulikuwa kundi la watu watano au kikundi cha watu watano. Maono haya ni baada ya kufunga na kuomba, kwa sababu tuliona Injili bado inahitajiwa na habari za Injili ya sasa hivi zinawachanganya watu. Tumekusanya watu ambao yani wamechanganyikiwa, wengine wako majumbani tu wamekaa, wakasema sisi hatujui sasa tuende kanisa gani, kwa maana tunaona huku kumeshaharibika, kumeharibika. Sasa kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu, Yesu alipokuja duniani, tunasoma katika Mathayo 3:16, ameupenda ulimwengu kiasi cha kujitoa mwenyewe, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi hii tumeona upendo wake wa ajabu sana, wa kila wakati anainua watu kuwakumbusha kwamba safari imewadia. Malengo ya Yesu Kristo kuokoa ulimwengu hatimaye ni kwenda kurithi uzima wa milele.
Amen.
Na kanisa linapokusanyika linatakiwa lifundishwe matukio mbalimbali yanayotokea kuandaa kanisa yanayoashiria ujio wa Yesu Kristo kama alivyosema Mathayo 24 na Mathayo 25.
Kwa hiyo tukawa tuna wito huu. Historia ya kanisa hili ni kwamba watu tulianzia mahali panaitwa Kongowe kabla ya kwenda Kisemvule. Tukawa na kundi dogo pale kwa mwaka 2017 hadi 2018. Tukawa tumetumika pale, lakini tukashindwa ukumbi tuliokuwa tumepanga kulipia 300,000 kwa mwezi, tukashindwa. Hasa kwa sababu kule tulipata mtumishi ambaye ana eneo dogo, akasema njoni huku Kisemvule muweze kujenga kwa bure. Tukaenda tukajenga hema la kwanza ambalo ni la maturubai na mabati mabati. Hatukuwa na hema la kudumu. Baadaye tukasikia wito wa kujipanua kwa sababu watu walikuwa wanakuja kuombewa, kufunguliwa, kwa sababu tulikuwa tunawahudumia makundi mbalimbali ya watu kule vijijini. Waislamu walikuwa wanakuja na watu kadha wa kadha. Basi tukaona tukawiwa kuliongeza hema, tukapanua hema. Mwaka 2019 ndipo tulipoanza kupanua hema. Vile vile sambamba na hilo tulikuwa tunaendelea kusajili. Tukaanza kusajili huduma hii kwa sababu tusingeweza kuenda mbali kama tusingeweza kubalika kwa sheria za nchi. Tukaanza kuandaa process ya kusajili. Mpaka mwaka huu hatimaye tumepata usajili wetu.
Amen.
Kwa hiyo tukaona nguvu sasa ya kuweza kuipeleka injili ipo tayari kwa vibali tulivyo navyo na kwa nguvu tulio nayo. Kwa hiyo tunakusanya sasa nguvu nyingine ya awamu hii ili kuweza kufanya mambo mengi zaidi, kwa sababu tayari tulianza kuwa na matawi mawili. Matawi haya yalikuwa ndio eneza injili kupitia nini? Tunapofanya hii huduma, mtu anaishi pale alafu anapeleka injili kwa vijiji vile. Hilo tawi la Dodoma na tawi la Mbagala. Kwa hiyo tulianza kuwa na matawi ya Mbagala na lingine kwa sababu makao makuu ni yalikuwa Kisemvule. Baadaye sasa watu ambao walikuwa wanatutia moyo, watu wa mmoja mmoja ambaye tulikuwa tunaungana nao partnership, walikuwa wanatutia moyo kwamba lazima tujitangaze katika vyombo vya media. Tukaanza tu kama kuweka picha kwenye YouTube au kupiga picha tu za ibada mbalimbali, tukawa tunazirusha kwa marafiki waangalau hata wa mbali wa hapa hapo kwa hapo. Basi imekuwa kama hivyo na mpaka sasa tunaendelea tukianza mwaka huu tukawa na lengo letu la kujitanua zaidi na kupata mwelekeo zaidi wa kuendelea na kazi ilivyokuwa limeagizwa na Mungu, kwa sababu tunaagizwa kila siku tunapoingia kwenye maombi, pelekeni injili wanangu. Tunahimizwa sana mpaka tukasema sasa hatuna vifaa vya kutosha, hatuna uwezo wa kutosha, lazima tuwashirikishe ndugu zetu popote walipo.
Amen.
Sambamba na hapo, tunaalika watu wenye mahitaji mbalimbali ambao wangehitaji kuombewa, wanahitaji kwa sababu Bwana Yesu anapeleka kanisa lilio safi, lisio na mawaa na magonjwa au na vifungo. Kwa hiyo tunashiriki pia ibada za Jumamosi. Kila Jumamosi tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tunakaribisha wote mtakaosikia, sio mbali kutoka Mbagala, kituo cha Kisemvule. Karibuni sana, kuna kila Jumamosi saa 5 hadi saa 7 maombi na maombezi. Karibuni sana.
Amen. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa Maranatha ina muda wa miaka mingapi kihuduma?
Kihuduma tangu ina miaka 5.
5.
Huu ni wa 6 tangu 2017 hadi saa 2022.
Miaka 5.
Miaka 5.
Huduma na historia ya huduma yako binafsi kama mwinjilisti.
Binafsi kama mwinjilisti na mbeba maono au missionary, ninaweza kuanzia tangu nimeokoka au tangu nimeokoka, si ndio? Tangu nimeokoka mwaka 1979 nimetumikia TAG miaka mingi katika kanisa. Nimetumika Mwanza, nimetumika Tabora, nimetumika mikoa mingi Morogoro, na nilikuwa nikitumika pamoja na kanisa la TAG.
Na baada ya hapo nikaenda nikajiunga na vyuo mbalimbali vya Biblia, vingine vya mitandao, vingine vya darasani. Nikapata diploma yangu ya theolojia na nikapata cheti cha uchungaji katika kanisa la Efata, Efata International, nafikiri imeifahamu, Mwenge. Baada ya hapo nikawa natumika katika hayo makanisa mbalimbali, na Dar es Salaam niliingia mwaka 2006 Dar es Salaam kutoka mikoani baada ya kustaafu, maana nilikuwa mwalimu wa agriculture, mwalimu wa kilimo, na huku sambamba nikifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kustaafu nilirudi tena Dar es Salaam kwa
Na mwalimu wa agriculture ulikuwa chuo gani?
vyuo mbalimbali nilifundisha nchini, maana unahamishwa mara kwa mara. Ukiriguru Mwanza niliishi miaka 10. Nikaenda Tabora Tumbi, chuo cha kilimo, zaidi wanachukua tumbaku. Nikashughulika na mambo ya root crops, nikashughulika na nikaenda katika vyuo mbalimbali nje, Japani, Israeli, Belgium. Niliweza kwenda vyuo hivyo kujifunza mambo ya agriculture.
Naam, wakati una staafu ulikuwa kwenye chuo gani?
Chuo cha Tumbi Tabora.
Tumbi. Tabora, okay. Baada ya hapo kihuduma?
Baada hapo kihuduma nilikuwa mchungaji msaidizi pale Tabora TAG vijijini Tumbi. Baadaye nilipo staafu nikahamia Dar es Salaam. Na hapa Dar es Salaam ndipo nikapata huo wito wa kupeleka injili ya ujio wa Bwana Yesu. Injili niliyopewa ni injili ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo liwe takatifu. Kanisa takatifu ambalo liko tayari kwa kunyakuliwa.
Amen. Amen.
Yesu alikuja kulitakasa ili katika maji na katika neno, ili liweze kuwa tayari, lisiwe na kunyanzi wala mawaa wala dosari, ambalo atalikuta linao lilio tayari kwa unyakuo. Basi tukapewa hii injili kwamba Wakorintho wa kwanza sura 16, mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Kwa hiyo lazima watu wampende Yesu, wampokee Yesu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wajiandae sasa kwa ajili ya unyakuo.
Amen.
Amen.
Amen. Twende kwenye gharama sasa ya hivi vitu, ambapo umesema vitu vitano, na pengine mtu mwingine ambaye tumeona hapa usafiri, tumeona vyombo vya kupeleka injili kwa maana ya mziki, sauti, tumeona kuhusiana na jenereta mbili ili yasiwe yanachoka, ama pengine mnaweza mkagawa, na tumeona pia mahema kwa ajili ya watumishi wa Mungu, mahema matano pamoja na chakula. Ina maana itakuwa ni stock sasa mnapokuwa mkisafiri, mnasafiri na gari, vyakula, mahema na kila kitu.
Amen. Ndiyo.
Pengine kwenye mahema pia lazima kuwe na magodoro na vitu vyote.
Ndiyo.
Gharama inaweza kuwa ni kiasi gani hii kwa haraka haraka, tukiachana na habari ya ujenzi wa kanisa?
Gharama kwa kukadiria milioni 70.
Milioni 70.
Ya milioni 70 hadi 80.
Milioni 70 au 80.
Amina.
Na kwa nyinyi sasa kuna kiasi gani ambacho mmeweza kukitafuta?
Ndiyo. Sisi hadi sasa tunaweza kukadiria milioni 1.
Milioni 1 ambayo mmeweza kutafuta kwa ajili hiyo.
Ndiyo. Tunatafuta.
Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama saa hii?
Mtazamaji anayenitazama saa hii, ninacho muomba atakachoweza chochote akijisikia, kwa maana mvuto huu wa kupeleka injili unaanza moyoni.
Ndio.
Moyo wake akitoa kwa kupenda, basi tunamkaribisha.
Amen.
Tunamkaribisha tukahubiri pamoja.
Amen. Amen. Taratibu upi anaweza kuufanya ili?
Anaweza kutuletea kupitia namba zinazofuata ya Tigo Pesa au Tigo ni 0714 39 62 83.
Ndio.
Au Airtel Money 0788 57 70 58.
Unaweza kurudia tena?
Tukitumia au anaweza kutumia kupitia Tigo Pesa au Tigo yenyewe namba 0714 39 62 83. Au Airtel 0788 57 70 58.
Amen.
Au WhatsApp, mwenye kuhitaji WhatsApp Kwa ajili ya mawasiliano pia.
kwa ajili ya mawasiliano. Namba
ni 0754 89 71 32.
Na majina yanakuja
Majina yanakuja Rose Mkumbukwa.
Rose Mkumbukwa.
Mkumbukwa.
Kwa namba zote ambazo utatumia.
Kwa namba zote.
Sawa. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Promover TV. Tuko hapa Mbagala Kisemvule ambapo tumekuja kwenye kanisa la Maranatha International Mission ambalo umesikiliza vile ambavyo wana shauku ndani yao kwa ajili ya kuweza kupeleka injili vijijini, na wao wanalitimiza lile neno linalosema wataenda vipi wasipopelekwa. Kwa hiyo wewe pia upo kwa ajili ya kuweza kuwapeleka na kuweza kuwafikisha, na itakuwa ni jambo jema kwa sababu utakuwa umeungana nao pia kuweza kutimiza ule wajibu au wito wa Kristo ambao ameuweka ndani yao. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuweza kuitazama Promover TV. Asante pia uwe ni mmoja wa watu ambao na wewe pia unaweza ukawa hauna pesa, hauna kitu chochote kwa muda huu, lakini unao bando lako ama umejiunga kwa ajili ya kuweza kushare, yani kusambaza ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengi na waweze kupeleka injili mbele. Itakuwa ni jambo la baraka pia, na unaweza ukawasiliana nasi Promover kwa namba 0766 29 43 35, ama unaweza kutupigia kwa nambari 0784 07 44 62. Hizo ni nambari zote za Tanzania, na unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255. Yani unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 766 29, alafu ukaandika 4335, ama alama ya kujumlisha 255 787 na alama ya kujumlisha 255 7 84 07 442, na nambari ya Kenya ama Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735, alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Unaweza kufanya sadaka yako kwa ajili ya Maranatha ikatufikia na tutaifikisha sehemu husika, na majina ya kufanya miamala ni Jacktan Msafiri. Ndio mawasiliano hayo, unaweza kupiga na kuweza kutupata kwa WhatsApp ama kwa kawaida, na tutafikisha ile baraka ambayo utaifanya. Pia unahitaji kutuma sadaka kwa ajili ya Promover TV na kuweza kuifikisha Promover katika maeneo yote. Pia ni nambari hizo ambazo zinapita hapo na ambazo umeziona, itakuwa ni baraka kubwa, na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax na msimamizi wa matangazo haya kwa picha na sauti ni Jacktan Msafiri. Mwalimu, uwe na wakati mwema, umebarikiwa.